Napokea.
Pokea!
Napokea.
Pokea!
Ninapokea.
Pokea!
Ninapokea.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu.
Imetendeka, imetendeka. Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Tunaenda kushiriki meza ya Bwana.
Yes.
Kagua moyo wako.
Yes.
Tafakari njia zako. Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, unapaswa moyo wako uwe msafi, mweupe.
Yes.
Kwa dakika hizi chache, hebu ongea na Bwana. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana.
Yes.
Baba, tuko mbele zako mchana wa leo. Tunapokwenda kushiriki mwili na damu yako, e Bwana.
Ndio Bwana.
Takasa maisha yetu. Takasa mioyo yetu Bwana. Takasa Bwana, amani, takasa.
Yes.
Samehe rehemu Bwana.
Ndiyo Bwana.
Baba, tunakutukuza.
Yes. Ndiyo Bwana.
Tunakubariki.
Yes.
Tunakuinua. Tunaposhiriki damu na mwili wako mfalme uzima, tukapate uzima katika roho zetu, katika nafsi zetu, katika miili yetu.
Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Yes.
Tukapate uzima
Ndiyo Bwana.
kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Niombe vijana tusaidie huyo mama. Vijana wa kanisa, wainjilisti, saidieni huyo mama.
Na wewe mwingine hapa pia, msichana mwingine hapa atoka hapa mbele. Wainjilisti naomba.
Naomba tusaidiane tafadhali.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes. Damu ya Yesu usafisha kabisa.
Ibada.
Tuimbe damu, damu
Naomba wachungaji, tafadhali wachungaji tushirikiane kuandaa hii meza ya Bwana, na tuanze na watu wa kanisa la huku kwanza. Kanisa la huku hivi, jipange hapa mbele tushiriki meza ya Bwana. Kanisa hili na ile hivi. Usafisha
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu Yesu,
Ya Yesu,
damu ya Yesu, damu
damu ya Yesu, usafisha kabisa.
Yesu, usafisha, oh, damu ya Yesu, damu
Damu ya Yesu,
Yesu, ya Yesu, damu
damu ya Yesu,
Yesu, damu ya Yesu,
damu ya Yesu, usafisha kabisa.
usafisha, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu,
damu ya Yesu,
damu ya Yesu,
damu ya Yesu, damu
damu ya Yesu, usafisha kabisa.
usafisha, ona nguvu za mauti,
Nguvu za mauti zimeshindwa,
na nguvu za mauti,
nguvu za mauti zimeshindwa,
Mapepo
Nguvu za mapepo zimeshindwa.
Asifiwe,
Asifiwe Mwokozi.
Na nguvu za mauti,
Nguvu za mauti zimeshindwa.
Na nguvu
Nguvu za mauti zimeshindwa.
Na nguvu
Nguvu za mauti zimeshindwa.
Asifiwe,
Asifiwe Mwokozi.
Damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu iletayo uzima, damu ya Yesu, damu, damu usafisha,
Usafisha kabisa.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu usafisha isha kabisa. Damu usafisha
Usafisha kabisa.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuende sasa tukashiriki damu ya Yesu Kristo. Nataka tuende tukashiriki damu ya Yesu Kristo na mwili, au tukashiriki meza ya Bwana kwa pamoja. Kwa hiyo ninaomba usikivu wako, na wewe ambao umekaa kule unasubiri awamu ya pili, naomba unisikilize kwa dakika moja. Naomba unisikilize kwa dakika moja. Na dakika hii moja nataka nitumie kwenye kusoma maandiko, alafu uwe unayatafakari mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nitasoma kitabu kile cha Yohana sura yake ya 6 kuanzia mstari wa 52. Mstari kuanzia wa 52. Maandiko yanasema, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wangu, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wangu, mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika nanyi naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia maneno haya Yesu akiyasema, faida za kunywa kikombe na kula mkate. Ametumia mkate kama mwili wake na damu yake, hicho kikombe kama damu yake. Anasema yeye aulaye anao uzima.
Yeye anywaye kikombe hicho anao uzima, na yule ambaye hanywi hicho kikombe wala hali huo mkate ana uzima. Kwa hiyo tutarajie uzima tunapokwenda kunywa kikombe hiki. Tutarajie jambo jipya ndani ya maisha yetu. Lakini pia anasema atatufufua siku ya mwisho. Lakini pia anasema yeye mwenye kula na kunywa hicho kikombe atakaa ndani yake. Yaani Yesu Kristo atakaa ndani yako. Tarajia Yesu Kristo baada ya tukio hili kukaa ndani yako. Haleluya. Nataka uyatafakari haya. Nitasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Maandiko anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotwaliwa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu ya mkate ambao Bwana ni mwili wako. Na wakati huu Bwana Yesu, watoto wako tunakwenda kutimiza lile agizo ambalo Bwana ulisema, fanyeni hivi kwa ukumbusho, mkitangaza mauti yangu. Bwana Yesu, angalia watoto wako wanao mkate ambao ni mwili wako. Na Bwana, tunakwenda kufanya haya sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi sasa anasema naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kula sasa mkate, kula mkate. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Hicho kikombe ni kikombe cha agano jipya, unafanya kwa ukumbusho wake. Hebu kunywa sasa hiyo damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Alafu kisha kunywa, hebu funika macho yako kwa dakika mbili. Omba, omba. Rika pata mante repe sekete maikarabo sikiti ndorobo sakata mande reke kai papo sikata nderekete mokoto robo sokoto rikataka maikatara masekete rinda rama shakata rama. Naomba tu tulivu wakati watu wanaomba, vikombe waache navyo kwanza. Rikatamande repete ripopoza rikete maikatara masekete. Tendo la imani linatendeka, tendo la imani linatendeka. Kuna nguvu inaingia ndani, kuna uwezo wa Bwana unaingia ndani, kuna uwezo wa Bwana unaingia ndani.
Jesus. Jesus. Jesus.
Anasema yeye aulae na kunywa damu, Yesu atakaa ndani.
Jesus.
Yesu akikaa ndani, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna magonjwa, hakuna ushirikina, hakuna mizimu, hakuna ushirikina utasimama katika jina la Yesu.
Yes. Korobo. Karababo. Korobobobo. Yes, Araba. Yebekete. Kwa jina Yabababo.
Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana inatembea, iko nguvu ya Bwana, uponyaji unaingia, maana tendo hili linaachilia uzima, uzima wa mwili, uzima wa roho.
Yabababo. Rika sakata. Repekete yabababo. Repesekete yabababo. Riko sokota yabababo.
Kuna uzima unaingia, kuna uzima unaingia, kuna uzima unaingia.
Reketerebebebebe. Risakata yabababo.
Rikata ya manderebe shakata rika maikatara bobo sekete baba rika maikatara bobo sekete riki maikatara bobo sekete rika maikatara basanda rama sekete ribobo sika saka ibai katamanda rinderebo sakata.
Rekete yebababo. Korobobobo sikata yabababo. Rekesekete yabababo. Rinterebebebebe. Riketere bababo. Karamasakata yababu. Riseketerebebebe. Roposokota yabababo. Yebebebe seketerebebebe. Karabasekete. Sante Bwana Yesu.
Sante Bwana, sante Bwana.
Sante Mfalme mkuu.
Ukiwa hivyo, hebu mpatie jirani yako hicho kikombe, mpatie jirani yako, patie tu, kusanye kwa kumpa jirani yako, kusanye kwa kumpa jirani yako, mpe mwingine, mpe mwingine.
Kabo sekete. Risokoto yabababo. Karabasakata yababo.
Ukiona amekupa na wewe mpe mwingine, alafu unarudi taratibu kwenye kiti chako, unarudi taratibu kwenye kiti chako, unaendelea kuomba.
Reketerebebebe. Risokota yabababo. Risikitia baba. Sante Bwana.
Nenda tumshukuru Bwana.
Sante Bwana. Sante Bwana.
Ukitafakari hilo neno tumesoma, ukitafakari hilo neno, patie tu mhudumu hicho kikombe, patie tu, patie tu.
Sante Bwana. Sante Bwana. Yes, Lord.
Rika sakata rama sakata raboko sekete remekata rama mama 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 rapo sekete ripapopo sakata riki maikata basika yaba.
Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Bwana. Endelea tu kuomba wakati unarudi kwenye kiti. Alafu sasa naomba wale ambao bado tusoge mbele. Naomba awamu ya pili sasa tusoge.
Jesus.
Riki maikatamanda darabobo sekete ribasiki yama.
Nikubali Baba, nikubali, oh nikubali, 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 e Bwana, Yesu nikubali, Bwana nikubali, nikubali,
Tuimbe wote kanisa, imba kwa pamoja.
Yesu nikubali, e Bwana tukubali, tukubali, ewe Yesu tukubali.
Amen. Naomba sasa na praise team.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema. Mwabudu Bwana, damu ya Yesu inanena mema, damu inanena mema, damu ya Yesu. Tafakari, damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu. Tuimbe haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Damu ya Yesu inanena mema.
Amen. Ya, ili uweze kupata na wewe huduma hii. Nitasoma. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kunywa damu ya Yesu. Funika macho yako, anza kuomba sasa. Anza kuomba pale ulipo. Omba ile roho ya uzima ndani yako. Omba Yesu akae ndani yako. Omba kama neno tulivyosoma. Mwambie Bwana, nimeshiriki, nimekula mwili wako, nimekunywa damu yako. Oh, ninahitaji ule uzima, ninahitaji ukakae ndani yangu. Hebu nenda omba, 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 omba. Paza susa. Rika maikarabasata babobose, riki maikata mande rebekete, ripokosi katama.
Asante mfalme wa falme, asante Bwana ya ushindi Baba, utaweza.
Shukuru Bwana kwa damu yake.
Asante Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana, mapito ambayo watoto wako Bwana, mfalme utukufu Baba, umeona Nazareti, mwana Mungu liye kwa kuabudu Bwana, kwa kuwapa afya mfalme utukufu kwa mwili wako Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu, mfalme utukufu, kwa maana niwe peke yako Bwana uliotoa uhai wako Yesu kwa ajili ya kijana huyu Baba, kwa ajili ya binti huyu Bwana Yesu, pokea sifa zote na utukufu.
Shukuru kwa ukombozi aliokupa msalaba. Bwana asante, ulikufa kwa ajili yangu, ulichubuliwa kwa ajili yangu. Bwana, shukuru Bwana, alifanyika maskini kwa ajili yako. Rapasakata ya masada kuponya Bwana, umetuokoa kwenye laana. Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Tungelipataje kupona kama si kuchinja kwa mwana-kondoo? Ukombozi. Asante kwa kujitoa Bwana, ulichubuliwa kwa ajili yangu mimi niweze kupona.
Ushindi upo Bwana, utukufu wako malaika Baba, taifa lako.
Umefanyika maskini Bwana, ili mimi niweze kuwa tajiri. Ninakushukuru Bwana, asante kwa kunitoa.
Asante mfalme utukufu Baba, kwa Baba, pokea sifa na utukufu.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Hebu kanisa tumshangilie Bwana.